Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ilikuwa inahakiki agizo la kumtaka mwakilishi wa wanawake kaunti ya Murang'a Sabina Chege kufika mbele yake kujibu madai ya uchochezi yanayomwandama.
Hebu angalia kama hiyo file iko lete hapo.
Tume ikadokeza kwamba imewapa juma moja tayari kusikiza madai hayo ambayo yamevutia taarifa katika vyombo vya habari katika siku za hivi karibuni.
We make the following orders. One, that the preliminary objection raised by counsel for the respondent on 15th February 2022 is hereby dismissed. And two, this matter shall proceed.
Upande wa utetezi, hata hivyo, ukishiriki wanasiasa wa mrengo wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Seneta James Orengo na Seneta Olekina ulikuwa hapa kusikiza yaliyomo. Kulingana na Orengo, madai yanayomwandama Chege yametiwa chumvi wala hayana ukweli kabisa ndani yake.
And to our consternation, she's been summoned before the commission to answer to utterances which, when you look at it properly, they don't amount to the accusations that the Electoral Commission is presenting to us. Those presentations are out of context. The full text of what she said has not formed the basis of the breach that the Electoral Commission is talking about.
Hoja ni nzito katika kuhakikisha mteja anatetewa, na ifahamike kwamba kulikuwa na mengi mengineyo yatakayofaa kuzingatiwa ili kushughulikia kesi hii kikamilifu.
In this country. So for us, Mount Kenya region, just know that your daughter is being targeted and there could be some forces behind it. I don't really give a hoot in hell what they think, but I know the truth is the 2017 election were nullified, and if Chebukati and the commission wants us to give them bounded copies of the decision of the Supreme Court, we'll be happy to do it at our cost.
Msimamo huu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kwamba kuwepo kusikizwa Jumanne ijayo ulipaniwa kuwapa wakati utakaotosha mawakili wa Chege kuandaa tetezi zao katika suala ambalo limekuwa vinywani mwa mawasimu wa kisiasa wa Azimio la Umoja aswa Kenya Kwanza. Quinton Musyoka, Undugu TV.